Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kauli ambazo ameweza kuzisema aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Siku ya jana aliweza kutema nyongo kuhusiana na mateso makali ambayo alikuwa akiyapitia katika klabu ya soka ya Simba kwa kipindi cha muda ambacho aliweza kufanya kazi ndani ya Simba Sports Club. Kwa upande wa Manara tunaona alikuwa akilalamika sana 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 na kuelezea sababu ambazo ziliweza kuwafanya waajiri wake ama mabosi wake kumtimua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Manara ameweza kuzungumzia swala la mikataba ndilo lililokwamisha kwa yeye kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Manara aliweza kuingia mkataba na Azam, ambapo mkataba huu ni kufanya matangazo kupitia kurasa zake za Instagram, bila kusahau kupitia kuongea katika video. Kwa hiyo kwa upande mwingine kitendo hicho kiliweza kuwakasirisha mabosi wa Simba Sports Club. Kwa upande wa Manara mwenyewe alichokuwa akidai kwamba mshahara ambao alikuwa akilipwa Simba Sports Club ni 700,000 za Kitanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara alikuwa anahitaji kupata mkataba mpya ili mshahara wake uweze kuboreshwa. Na kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Manara ameweza kufunguka maneno mengi sana, na kwa upande mwingine Manara ameweza kusema kwamba safari zote ambazo alikuwa akisafiri na timu basi alikuwa akijigharamia yeye mwenyewe. Na kwa upande mwingine tunaona Simba Sports Club waga wana tabia ya kutoa bonus ama kutoa fedha fulani hivi baada ya Simba kufanya vizuri, basi posho hizo Manara alikuwa aekei fungu. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni mateso makali kwa upande wa Manara ambaye aliweza kuyafunguka. Na moja ya watu ambao wameweza kulaumiwa katika press conference ya Manara ni mtendaji mkuu ama CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez. Ndiye Manara anayesema kwamba CEO huyo ndiye aliyekuwa anachuki na msemaji huyo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bila kusahau kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia Manara ameweza kufunguka na kusema kwamba mwekezaji Mohamed Dewji aliweza kupatwa na hasira kwa sababu Manara alikuwa akifanya kazi na Azam. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara siku ya jana ameweza kutema nyongo kubwa sana kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club na mateso ambayo alikuwa akiyapitia. Lakini baada ya Manara kumaliza press conference yake, tunaona kwa upande mwingine aliweza kusema kwamba anahitaji awekewe ulinzi kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine amezungukwa na maadui wengi. Ameweza kuiomba serikali imwekee ulinzi. Sasa baada ya Haji Sunday Manara kuzungumza maneno hayo mazito, tumeweza kushuhudia kwa upande wa Barbara Gonzalez ameweza kuongelea jambo ambalo ameweza kulizungumza Manara kupitia ukurasa wa Twitter. Barbara Gonzalez ameweza kutweet maneno haya ya Kiingereza. Ameweza kutweet hivi: "When you have a chance to seek revenge, forgive", akimaanisha kwamba ukipata nafasi ya kulipiza kisasi basi samehe. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwanamama Barbara Gonzalez hatolipiza kisasi kwa yale ambayo ameweza kuyasema Haji Sunday Manara juu yake. Lakini siku ya leo tumeweza kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kutia tumbo joto ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo kupitia ukurasa rasmi wa mchambuzi wa soka wa Clouds Shaffih Dauda kwa upande wake ameweza kuzungumzia kwamba mwekezaji Mohamed Dewji anataka kuachana na klabu ya soka ya Simba kutokana na baadhi ya watu kumbeza kwa kile anachokisema ndani, anachokifanya ndani ya klabu ya soka Simba. Kwa sababu kwa upande mwingine tuweza kumshuhudia Mo aliweza kusema kwamba anachukua muda mwingi kuijenga klabu ya soka ya Simba, anatumia fedha zake nyingi kuitengeneza klabu hiyo, na mpaka siku ya nyuma hapo tuweza kumshuhudia Mo aliweza kuweka bilioni 20 za uwekezaji, lakini ameweza kuthibitisha kwamba mpaka pale anaweka zile bilioni 20 tayari alishatumia bilioni 21.7. Na Simba ukiangalia chini ya Mo Dewji ndiyo Simba ambayo imeweza kusajili wachezaji kwa gharama nyingi, bila kusahau kwa upande mwingine Simba hiyo hiyo ndiyo iliyofanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika, na mpaka sasa tunaona Simba inaimbwa Afrika kutokana na uwekezaji wa Mohamed Dewji. Kwa hiyo kwa upande mwingine Shaffih Dauda anasema hivi, kimeumana. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa Mo Dewji, amewaambia anataka kuachana na Simba kutokana na baadhi ya watu kubeza anachokifanya kwenye klabu hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Shaffih Dauda ameweza kudokeza kwa Kwamba mwekezaji Mohamed Dewji anataka kuachana na klabu hii aendelee kufanya shughuli zake za biashara, kwa sababu kwa upande mwingine kwa kile anachokifanya watu wengine hawakioni. Ukiangalia anatumia nguvu nyingi, anatumia fedha nyingi kuitengeneza klabu hiyo. Mpaka sasa tunaiona ni moja ya klabu kubwa sana barani Afrika kutokana na uwekezaji ambao umefanywa na mwekezaji Mohamed Dewji. Lakini siku ya leo mashabiki wa Simba Sports Club tumeweza kushuhudia wameweza kukaa na kusema kwamba Simba bado itaendelea kuwepo Simba, na wanamuomba Mo Dewji aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, aachane na maneno yanayoongelewa na Haji Sunday Manara. Sasa kama umeweza kufuatilia, hebu nionyesha kwa maoni kwa upande wako, una nini cha kumwambia Mo Dewji na Manara? Je, mpe neno moja Mo Dewji, je, aondoke ama asalie? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.